Ladies and gentlemen, leo ni siku nyingine tena ya Jumatano tunakutana kwenye IG Live. Mimi naitwa Chris Favors kama boy Esco Donut. By the way, tuna vibe la kutosha as usual kukusogezea stories zile ambazo tunazitoaga always kipande kile cha Instagram, right?
Yes, barabara kabisa.
Aha.
Yeah, mimi nafurahi kuona mwezi unakwenda kuisha huu.
Yeah.
Mwezi unakwenda kuisha kabisa na tuko na afya njema, watu wote ni wazima. Nichukue nafasi hii kabisa kukaribisha mwanafamilia wa IG Live, mwanafamilia wa SNS kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho wa show. Nasemaga siku zote nikiwa na huyu mkorofi ndugu yangu waga hatuharibu kitu, mambo yote yanakwenda sawa sawa.
Yeah.
Kikubwa tu wewe ni kubaki na sisi afu uweze kusikia leo tumekuandalia show gani kwa ajili yako, au sio bwana?
Alright, yeah. So point ya msingi ni kwamba tunaamini kuna watu ambao wanapenda kushow love hapa SNS kupitia IG Live.
Yep.
And by the way, tuna appreciate sana kitu tunachokifanya kuisupport show yetu hii ya IG Live. Bila nyinyi tunaamini hakuna sisi na hakuna sisi bila nyinyi, ai?
Ya kabisa. Ndugu yangu amesema bila sisi hakuna nyinyi. Ni kweli kabisa, simpingi.
Yeah.
Ili kumaanisha hilo basi naomba nipitie baadhi ya wadau ambao wameachia maoni yao kwenye show iliyopita.
Yep.
Hapo kwa kwanza namuona Sauda Osmani amecomplain, mimi hamjawahi kunitaja jamani. Basi leo tumekutaja Sauda Osman, tunakupenda sana, asante kwa mchango wako.
Big shout out, big shout out.
Lakini namuona sponsor, namuona Saumu Athumani.
Sponsor.
Yeah, sponsor hivyo hivyo tu.
Oh, twende.
Yeah, Saumu Athumani, heshima kubwa sana kwako. Lakini pia Alex Sichivura, yeah, Jelima Jamila Omari, namuona Mariam M, heshima kubwa sana kwako, asante kwa mchango wako.
Yeah.
Joseph Materu, namuona Fahadi Ismail, Asna Abduli, Arafa Saidi, Kasim Mtunguja, namuona Mohamed Idi, bibi ya mkubwa kutokea Kenya, namuona Andile, lakini pia namuona huyu anaitwa Agro.
Okay. Big shout out.
Huyu sasa hapa. Usoma mwanangu jina ile, soma jina ile.
Anaitwa Agro TAKO, au sio? Bin nani, bin nani, malizia bin nani mwishoni hapo.
Bin Juma.
Oh, swalala.
Aise. Leila Lei, Mariam Musa, Lilian Jeremia, Mwana Juma O, Maundumla, mama yake Chris Favors.
Yeah. Asante sana mama, I love you.
Yeah, Susan Ruo, lakini pia Karori Price, Joseph Matero, Grace Delens, wako wengi sana, Hassan Pazi na wengine wengi.
Yeah. Okay. Sawa.
Yeah.
Kwa ambaye hajasikia jina lake tunaweza tukamtaja pengine katikati ama mwishoni mwa show, lakini vile vile big shout out kwa miongoni mwa members wakubwa kabisa wa IG Live, Wakili Lusubilo ama Immobile Surveyor.
Yeah.
Big shout out to you man.
Yes.
Tuna appreciate kile kitu ama love ambayo unatuonyesha hapa SNS kupitia IG Live, au sio?
Yeah, kama kawaida.
So guys, tunasema this is a business ambayo inatuweka hapa SNS kupitia IG Live always. Ni story kubwa ambazo zinakuwa zime make headlines kutoka katika kipande cha Instagram.
Yeah. Kweli.
And speaking of stories ambazo zime make headlines bwana, leo kuna jamaa ambaye ana trend by the way kuanzia siku ya Jumanne mpaka leo Jumatano amekuwa akitrend sana social media.
Yeah, kweli.
Huyu jamaa by the way ni jamaa fulani ambaye naweza kusema ni fukara. Umeona?
Maskini ni mtu ambaye hana uwezo.
Maskini yani mtu ambaye hajiwezi. Yeah.
Yeah.
Na kilichofanya pengine a trend huko social media ni baada ya kuonekana kwamba jamaa kuna picha zake ambazo zinazagaa zikimuonesha akiwa anaswali, unajua zile ametandika kama sijui kimfuko chake pembeni nje, yeah, anafanya swala na nini.
Saflet fulani, kifuko fulani hivi, yeah.
Unafahamu huu ni mwezi mtukufu, kwa hiyo naye jamani anaonekana amefunga, na mbali na umaskini wake anajitahidi hivyo hivyo kumkumbuka Allah, wanasema, au sio?
Wa Ramadhani, yeah. Yeah, ile ni picha ambayo mimi nimeiona pia mtandaoni Instagram, alafu ni picha ambayo ukitazama inakuvuta fulani, inazungumza, yeah, ina hisia fulani.
Inahuzunisha sana by the way. Yeah.
Unaona ni mtu ambaye, yani ukitazama ni mtu ambaye hana uwezo, ni fukara, maskini, lakini anapata muda wa kumkumbuka Mungu.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Umeona, anapata muda wa kuswali. So watu ni wengi ambao wameshare picha kama ile na kila mtu imemgusa sana.
True. Nimefurahi kuona baadhi ya mastaa wengi wameonekana kuguswa na hili, na ndio maana ukienda kwenye Instagram sasa hivi unaweza ukaona hiyo picha. Watu wengi wameishare, lakini tumejaribu kuchukua baadhi ya mastaa ambao wamezungumzia picha hii.
Yeah.
Kwa mfano Feti, DJ Feti alishare kwenye account yake ya Instagram.
Yeah, Feti, yeah.
Mtu wa kwanza by the way ni Mwasiti ambaye aliweka, lakini akina Zamaradi pale wakaenda kwa comment na nini, lakini nimeamua tuisome hii ya Mwasiti kutokana na reaction ambayo imepata, au sio?
Mwasiti, yeah. Mwasiti Almas. Yeah.
Sasa amini ya Feti kutokana na reaction ambayo imepata.
Yeah.
Sasa Feti aliposti picha na kuandika kwamba amen amen brother, Allah anasikiliza dua zetu inshallah, na Allah atufanyie wepesi katika kila mitihani anayotupatia.
Akamention Mwasitu kwa sababu Mwasitu ndo mwanzilishi wa kuposti hii kitu Instagram.
Yeah.
Akasema kama unamfahamu please tujulishe, na kama haumfahamu basi wewe unayesoma hapa, kama unamfahamu tujulishe. Sidhani kama Watanzania tutashindwa kumsaidia kwa chochote kaka yetu Ramadhan Karim. Lakini Ben Pol akaja kucomment kwa kusema naweza kumpatia kanzu mpya, sandals na Qurani akipatikana. Feti, you have my number. Sasa ni comments nyingi sana za mashabiki, nao wakaendelea hapo, na baadhi ya mastaa wamepita kuweka comments wakionyesha kuwiwa kumsaidia huyu jamaa.
Yeah.
By the way, anahuzunisha sana. Nadhani unaziona picha zake hapo. Ukimwangalia inakupa picha. Wewe ambaye una maisha unashindwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, unafanya anasa zako, mambo mengine yanaendelea, lakini maskini kama huyu fukara hana maisha, hata futari yenyewe futari hana uhakika kuipata mtu kama huyu.
Yeah. Kumkumbuka Mungu kwa kweli. Yeah. Yeah. Pata muda kuswali. Pengine anakunywa maji tu.
Umeona? Unaweza kuta anakunywa, anafuturia maji tu.
Yeah.
Anaweza kufunga na kumwabudu Mungu kama hivyo. Of course ni kitu ambacho mwenyewe kimenigusa binafsi.
Yeah, ni kweli umeona watu wengi kama Feti, Ben Pol amesema atatoa msaada wa kanzu, sandals na Quran, kitabu kile kitakatifu.
Yeah.
So naona kabisa ni picha ambazo zimegusa kila mtu, japo ni ngumu kujua iko wapi. Inawezekana ni nje ya nchi, sio Tanzania.
Pengine,
Umeona, lakini haijalishi ni Tanzania au sio Tanzania, kikubwa ni picha inazungumza nini. Ni mtu ambaye hali yake ni ya ufukara, lakini anapata muda wa kuswali.
yeah.
Umeona, anapata muda wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Watu wengi ndugu yangu wana mipesa, wana maisha safi, lakini muda wa kufanya sala hakuna. So mimi ningependa kuona kama kweli ni yuko Tanzania, basi watu wamsaidie na itakuwa ni funzo kupitia wengine.
Kabisa.
Yeah.
Of course ni kitu kizuri sana na nimependa kuona kuna watu ambao wamefika stage ya kujielewa, wanajali vitu kama hivi.
Yeah.
Tunaamini vitu vingi ambavyo ina trend social media waga ni vitu fulani vya kipuuzi puuzi.
Ya kipuuzi, yeah.
Lakini leo unakuta picha ya mtu kama huyo ina trend, watu wanaizungumzia kwa nia nzuri kabisa, wanaonyesha jinsi gani pengine wameguswa, wanahitaji kumsupport, pengine funga yake huyu jamaa iende vizuri. Umeona eh?
Yeah.
Na wengine huwezi jua, pengine kama ni Mtanzania watatokea wadau ambao wanaweza kumsaidia kumbadilisha kutoka kwenye maisha haya ya kifukara na kumpa maisha mengine.
Nani kampiga picha?
I don't know, ni kitu ambacho najiuliza kwa sababu ukiangalia hizo picha ziko nne, wamepost picha nne. Kuna picha ya kwanza na jamaa anakaa alikuwa amechukuliwa akiwa anaanza hatua ya kupiga magoti mpaka anasujudu, sijui ile, sielewi, sio Muislamu so sielewi vizuri, ile mpaka anainama kifudifudi anaswali.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni picha ambazo zilikuwa zinapigwa kwa mtiririko wa matukio. Umeona?
Kwa sababu ukisema labda tuzungumze labda ni filamu, lakini mtu mmoja ukimcheki miguu si ya mtu ambaye labda ni msanii, ni mtu ambaye kabisa ukicheki mazingira yake ni mtu ambaye mwenye uhitaji, mtu ambaye hana kitu.
Haiwezi kuwa.
So najiuliza nani ambaye kampiga picha, unajua zile, na nakosa majibu, lakini kikweli nywele fulani hivi nini.
Haiwezi kuwa man. Cheki nywele zake chafu nini, yani da. Afu hapo pembeni kuna mabegi begi yake, naona ndo anapojihifadhi hapa. Kuna mabegi ya nguo na nini, kuna kidumu hichi kidogo.
Yeah.
So da, say.
Ni picha ambayo kikweli inagusa watu.
Yeah.
Ben Pol bwana, Ben Pol amesema atatoa msaada wa kanzu, sendo na Quran.
Quran.
Lakini sasa Ben Pol angetoa mikanzu.
Ni kanzu.
Kwani Ben Pol ni kutoka no, Ben Pol mtu mzito, sio kutoa kanzu moja.
Kwa kuwa Ben Pol mtu mzito sana sasa hivi. Sure.
So Ben Pol bwana, kama unatusikia.
Lakini yeye amesema kanzu moja. Kwa kuna wengine ambao watajitolea kuongeza idadi ya kanzu.
Yeah.
So na sio tu kanzu, kwa sababu jamaa anahitaji vitu vingi kwa hali yake. Anaonekana kabisa ni mtu ambaye anahitaji maisha, apewe maisha, umeelewa?
Yeah.
So kama yeye ametoa hivyo ni kama kuhamasisha wengine nao waweze kutoa walivyo navyo. Mwisho wa siku amchangie huyu jamaa kwa sababu ameonyesha jinsi gani pengine anamkumbuka Allah na kumjali Mwenyezi Mungu.
Nimegundua kitu kimoja, mitandao pia kumbe wakati mwingine inatukumbusha binadamu kwamba kuna kitu binadamu na kuna kitu sala.
Yeah. That's right.
Kwa sababu muda mwingi watu wanapoteza kuposti vitu vya ajabu hivyo, ushubwado hapa na pale. Sio mbaya kwa sababu Instagram bila vijembe hainogi wala haiendi, lakini sometimes picha kama hizi zinatukumbusha kidogo kwamba kumbe kuna maisha fulani mengine ambayo pengine tungepaswa kuyaishi.
Yeah. Haiendi. Kabisa.
Na picha hii imezungumza, mastaa wengi wameguswa.
Kabisa. Sasa Zamaradi naye vile vile ameungana na hao mastaa kumtafuta huyu jamaa. Ameandika kwamba anayefahamu details zake ama popote alipo, naomba atusaidie please, chochote tulichonacho tumchangie aweze kusaidiwa. Lakini kuna mashabiki wengine ambao wamecomment, anasema huyu anasema Aluma Allahumma amen inshallah, akipatikana tujuzwe nasi tujiguse, au sio?
Yeah, kweli.
Haya, wanasema sina hakika but nimeona Twitter wanadai yupo Nigeria kama sikosei.
Okay.
Huyu ni Doreen Diendi yule wa Clouds Plus.
DN iko Nigeria.
Yeah, anasema hivyo, hana uhakika ila amesema Twitter wanadai hivyo jamani, Mnigeria.
Inawezekana, yeah.
Haya, anasema hivi hawa ndo wanaohitaji kufuturishwa. Sasa by the way, kwa nini nimeisoma hii comment?
Kwamba hao ndio wanahitaji kufuturishwa.
Roma, utakumbuka tumeweka story hapa SNS amewachana baadhi ya wasanii ambao wanaandaa hizi futari kwa ajili ya kwenda kufuturisha watu, na amesema kwamba wanaandaa kwa sababu labda tusome na post yake, si ndio?
Yeah. Kina Harmonize hao.
Ehe, pengine Harmonize na wengine wote ambao walikuwa wameandaa.
Na Harmonize pia yumo.
Harmonize na yupo.
Harmonize pia yumo, hawezi kupona katika hilo.
Okay.
Yeah, yani ndio watu ambao wamefuturisha hivi karibuni Harmonize, japokuwa Sanchi yeye aliwapa watoto yatima futari.
Yeah.
Yeah.
Sawa, sasa alichokiandika Roma, alisema Roma, inashangaza unawaalika watu futari hata hawajafunga. Unawaalika tu sababu unajua wana followers, so wakiposti watu wataona. Alika maskini ama wasiojiweza ama wenye uhitaji, watashukuru na kukuombea dua. Sisi ukitualika tunakuja, tunakula, tunapiga selfie, tunasepa.
Yeah.
Hata asante yetu sio ya dhati. Umeona?
Yeah, ni tumeshaiongea hiyo.
Yeah, tumezungumza sasa, nimesoma kutokana na comment ya shabiki ambayo imeweka huku kwenye page ya Fetty akizungumzia pengine hawa ndo wanaohitaji kufuturishwa.
Tumezungumza. Yaani kweli kwa sababu mtu kama huyo jamaa katika hiyo picha ukimtazama ni mtu ambaye kiukweli sidhani kama pia futari yake ni ya uhakika. Yeah, ni mtu ambaye anategemea wengine kumshika mkono na kumsaidia.
Yeah, hana uhakika.
So kwa point ya Roma, watu kama hawa na hii comment ya shabiki iko sahihi kabisa.
Au sio?
Yeah.
Sawa, sasa kuna huyu mwingine ameweza comment anasema mashallah, imani ya hali ya juu kabisa. Sio kitu rahisi hicho mtu kumuona maskini kama huyu anapata time kama hivyo, anamkumbuka mbali na shida zake, unajua zile.
Kwa sababu ukiwa na stress mwanangu, shida, hata sala pia mzee inakuwa haipandi.
Yeah. Sasa huyu naye anazidi kukandamizia kwenye msumari wa Roma. Anasema hawa ndo watu wa kufuturu nao, sio hizo meeting zenu za kupiga selfie. Bahati mbaya hata chakula kinamwagwa na asante wala shukrani haipo. Umeona? Nikimpata mimi najitolea kuwa mkewe, maana atakuwa true love. Bwana jamaa akishaanza kupata mpaka wake hapa.
Kweli, hebu
Sio mchezo.
au zali hilo jamaa kapata.
Sio mchezo mwanangu, huyu jamaa apatikane bwana. Maana afu dada mwenyewe mzuri kweli, sio mchezo bwana. Mashallah.
Mambo yako hayo, mambo yako hayo.
Mambo yangu tena ndugu yangu. Haya, tumtafuteni huyu mtu, tutamwezesha kwa namna yake, maana ametukumbusha jambo. Hadi chozi limenitoka kweli. Mimi nakaa siku nzima hata sisali. Mungu kanipa kila kitu. Huyu anahitaji nguo na bado anamshukuru Mungu.
Sasa umesema huyu amesema anakaa siku nzima hajasali, ila wewe una miaka 6 hujasali.
Bwana mimi tena
Sasa bora na siku nzima una miaka 6 haujasali.
huyu kijana nani mbona anafanya anajifanya anajua jua sana.
No, mimi naongea ukweli. Una miaka 6.
Mimi nasali kila siku mzee.
Unasali vipi?
Nasali kila siku, nataka nikutangazie nikuwekee bango kama nasali eh. Mimi nasali kila siku, au sio?
Usali bro.
Huyu anasema kipindi watu wanafuturisha wenye uwezo, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anatufundisha hata kwa picha kupitia Instagram, kwa kuwa rehema na neema kwa kumfurahisha ni vyema tukawajali zaidi wahitaji kuliko wenye uwezo.
Yep.
Mwenyezi Mungu, tunahitaji rehema zako. By the way, imekuwa ni picha ambayo watu wengi wameizungumzia kwa huzuni, imewaliza watu wengi, mastaa wengi wameungana sasa kumtafuta huyu jamaa kuona pengine kwa nafasi zao wanaweza kumsaidiaje, au sio?
Yeah, kabisa. Yeah, mimi labda kwa kumalizia malizia niwakumbushe kitu kimoja, tuna group la WhatsApp ya IG Live Fans.
Yep.
Kwa hiyo namba inapita chini hapo, tumia namba hiyo, tutumie ujumbe kupitia WhatsApp.
Yeah, njoni njoni tushow love huku, tutumiane mapicha picha tu chat.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa. Alafu mbona mjakuja? Hebu njooni jamani, tupo wachache. Njooni, jazeni, mje mjae.
Group linahitaji watu 250 tu na nafasi bado zipo.
Tupo watu sijui wangapi, nafasi kama 100 na ngapi zipo. Hebu njooni ya.
Msitishike, msiogope, njoni.
Namba inapita chini hapo, tupia namba yako kwa njia ya WhatsApp, sisi tunakuadi.
Yeah.
Umeona?
Alright guys, asante kwa kutazama show ya leo, lakini vile vile share mtazamo wako kuhusiana na hii picha.
Yeah.
Wewe umeipokeaje? Imekuliza kama ilivyoliza wengine huko Instagram? Share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments and then tukukumbushe kwamba IG Live ijayo tutakuletea story nyingine ya moto, na point ya msingi tukutane kwenye group letu kubwa kabisa. Lakini shout out kwa watu wote ambao pengine mnaendelea kushow love kupitia IG Live.
Kabisa.
Tunawapenda sana kwa sababu tunaamini hatuna sababu ya kuwepo hapa kama nyinyi hampo, au sio?
Okay, labda nikuulize kitu kimoja ndugu yangu.
Niulize Kenya kufanyaje?
Tunakwenda lini Kenya? Tembea tu yani.
Kutembea.
Yeah, kutembea.
Anytime soon, kwa sababu Kenya unajua kuna fans wetu kule, mashabiki wengi kutoka Kenya by the way.
Yeah.
So soon Tutakuwepo Kenya.
Kenya.
Kenya tunakuja before mwaka haujaisha yani.
Mimi na Chris tunakuja Kenya mapema mwaka huu kabla mwaka kuisha.
Katikati. That's right. Alright, alright.
Yeah, kabisa.
See you guys next time. Tukukumbushe kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, lakini tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii @Simulizi NaSauti, Instagram pamoja na Facebook.
Yeah.
Mimi naitwa Chris_Favors Instagram.
Esco_Donald Instagram kwa herufi ndogo kabisa.
We love you. All right. Ciao.
She got it one. Na baki tu kusema ooh, she got it one.
She got it one.
RIP Ngwea.
Mama sister tu.
Na baki tu kusema ooh. Mara kwanza mimi namuona sisi Dodoma.
Yo, tarehe 28 by the way May, si ndio?
Yeah.
Tunafahamu ndo kifo cha Albert Mangwair, ndo siku ambayo alifariki by the way, au sio?
Yeah, kabisa.
So RIP brother, by the way tunamkumbuka sana, unafahamu mchango mkubwa wa Ngwair kwenye industry na of course tuna miss sana kwenye game ya hip hop, right?
Yeah, kabisa. Yeah, ni miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana kwa freestyle.
True that.
Yaani wanasema historia yake pengine hakuna ambaye amekuja kuifunika au kuipoteza.
Yeah.
Kwa hiyo ni uwezo ambao kiukweli alikuwa nao, na industry nzima, wadau wa music, of course tunaenzi kazi zake na tunaheshimu sana uwepo wake tangu alipokuwa duniani mpaka Mungu alipomchukua, tunaheshimu sana.
Yeah.
Yeah.
Moja ya sifa za Ngwair ambazo anasifika mpaka leo na nadhani hakuna msanii anaweza kufanya hivyo ni kwamba Ngwair unaambiwa alikuwa akienda studio haandiki mistari.
Yeah.
Akifika pale anapewa beat, anaingia booth, anaingiza. Kwa idea nadhani labda anaweza akachorea humo booth na nini akafikiria tu hizo, ilikuwa ni uwezo tu wa ku freestyle. Talent ambayo wasanii wengi sana hawana, umeona eh? Ni wasanii wachache sana duniani wamebarikiwa kuwa nayo, na hiyo talent alikuwa nayo Ngwair kutoka hapa 255, right?
Yeah, kabisa. Yeah, labda niwakumbushe kitu kimoja, marehemu Ngwair amezaliwa mwaka 1982 na kufariki mwaka 2013.
True that.
So mpaka sasa ni miaka 6. Kwa hiyo yeah, hivyo.
So RIP brother, we love you. Keep resting in paradise. Tunakumiss sana. Point ya msingi ni tutaendelea kumwezi kwa kusikiliza mangoma yake yote makali kama Nipeni Dili, She Got a Kwan, Kasi na tracks zingine kibao.
Ui. Yeah, Nipendili, Jikasi, hivyo.
Unaweza ukashare hapo tuambie your favorite song kutoka kwa Ngwair and then sisi tutaruka nayo kwenye IG live ijayo.
Yeah.
You already know.